Shetani anapokuja kuiba, Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri au mtu yoyote ameshika microphone na akasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wale wadada mumeshika kipaza sauti mkasema haleluya, wapendwa, tusimame kwa miguu yetu. Ndio ilikuwa mbele kama hapa mbali nimesimama. Alafu ukimaliza kusema hivyo ukasema turudi tukae chini, wote tukakaa. Alafu ukatuambia tena tusimame tuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukamaliza kuabudu, ukatuambia tukae chini kidogo. Ukiona umetufanyisha hiyo exercise in the house of the Lord. Praise the Lord. Shetani wakati wowote atakuja kufanya nini? Kuneutralize that purpose of God that you will remain to be empty or nothing. Mtu yoyote ushawahi kupewa nafasi, hata wale washirika wengine mumepewa nafasi mkahubiri kwa mashirika, kwa ushirika huko, na kuambia unasema haleluya, Kristo anasema, maandiko nasema, hiyo maneno unasema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale mumepewa nafasi ukasimama ukasema, nawaambia wapendwa, twende mbele za Bwana, ukaanza kutuongoza maombi. Shetani anajua ya kwamba mtu huyu atakuwa threat katika mipango yangu dunia hii.